Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea, tumemaliza kumi la kwanza, tunaendelea kumi la pili, kumi la maghfira. Naamini kila mmoja wetu anapenda Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, maana katika hali ya kawaida binadamu hakuna ambaye hana makosa, lakini kila mmoja anapenda Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Kama hivyo ndivyo, maana yake tunayo nafasi na tunapaswa tuongeze bidii. Zile changamoto za kibinadamu mekosana, kama tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe, basi na sisi wenyewe kwanza tusameheane. Wako watu unakuta mtu kwa mtu pengine hawazungumzi, waligombana, walikosana kwa mambo mbalimbali ya kibinadamu, pengine ya kibiashara, wengine ya kawaida. Sasa ni wakati huu, kama ni darsa, basi hii ni darsa kubwa. Kipindi hichi tunaambiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni chuo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujifunza. Hapa ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia tukimaliza kwa salama, basi tunatakiwa tukitoka kwenye mwezi huu, maanake tuwe tumejifunza, miezi mingine tuendeleze. Sasa chuki, visasi, matusi na mambo mengine katika hata binadamu kwa binadamu, wewe kwa na mwenzako tu, basi ni wakati huu wa kusameheana kabisa. Maana kama wewe unataka maghfira kwa Mwenyezi Mungu, unataka Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini wewe huwezi kumsamehe mwenzako, sidhani kama hiyo utachokiomba utakipata. Sasa unatakiwa wewe mwenyewe kwanza nafsi yako, bali insanu ala nafsihi basira. Unajua wewe mwenyewe kwenye nafsi yako una jambo gani. Kwa hiyo kama una mwenzako una jambo bora bana, hili jambo tumalizane, alhamdulillah, tusameheane, maisha yaendelee. Hayo ndio maisha ya kawaida, na nadhani hapo wala hutakuwa mjinga, utakuwa ni mtu ambaye umefanya busara, lakini umetekeleza maelekezo ya dini, lakini umetekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu ya kusameheana. Sasa watukufu wa Islam, kipindi hichi ni kipindi kizuri sana, kwa sababu alhamdulillah imani katika nyoyo kila mmoja. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine miezi mingine hata msikitini haingii, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani alhamdulillah misikiti yote inakuwa, hata sala ya magharibi misikiti yote inakuwa haitoshi. Kwa hiyo tumuombe tu Mwenyezi Mungu, wale ambao wameingia kwa kipindi hichi basi waendelee sasa, waendelee ili baadaye tusije tukapata zile adhabu za Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu yuko muda wote, hayuko Ramadhani tu. Ibada ni kitu muhimu. Ukiangalia kule nyuma kuna vijana wetu wadogo, alhamdulillah, ni jambo jema sana. Wale wanafuata nyayo zetu sisi. Ikiwa baba unakuja msikitini Ramadhani mpaka Ramadhani, tena hiyo Ramadhani unakuja ile sala ya magharibi, kwa sababu huwezi kurudi nyumbani wakati ule watu wako msikitini, wewe ukaanza kufutari, maana utaulizwa, sema mbona wenzako wanaenda kusali wewe hujaenda? Roho inakaa vibaya. Lakini vijana wale wanatufuata sisi. Ni vyema wakawa na makuzi mazuri ambayo yanatokana na sisi wazazi. Bila ya kuwasimamia wale hatutafanikiwa. Kwa hiyo lazima tuwasimamie vizuri. Wajibu huo hauko kwao, wajibu huo uko kwetu sisi wazazi. Kwa hiyo kwenye eneo hili lazima wazazi tutimize wajibu wetu, lakini tuhakikishe kwamba tunawasimamia vyema wanaijua dini yao. Maana hata ibada njema ni ile ibada ambayo unaifanya kwa kuijua. Haiwezekani kwamba unaenda kusali lakini kutia undu juu. Haiwezekani, utasali vipi sasa? Hiyo sala itakuwaje? Haiwezekani. Kwa hiyo yale mafunzo ambayo yanatakiwa wafunzwe wale vijana, wakikua wanakuwa na makuzi mazuri, wanakuwa na tabia nzuri, mwisho wa siku alhamdulillah. Hii tunayoizungumzia tunasema mmomonyoko wa maadili, tukiwafunza vizuri wale vijana tutayakwepa, na ndio pahala pekee pa kuwasaidia